Ukipita kwenye ukurasa wa huyu anayefahamika kwa jina la Fred Vunjabei, ana maduka yake huyu na anafahamika kwa jina la Tajiri kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimuita. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare video hapa, tunamuona Wema Sepetu akiwa juu ya gari la huyu wa kuitwa Fred Vunjabei. Lakini kile ambacho amekiandika Fred Vunjabei ndio kimenifanya nikuletee hapa story. Kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Wema pamoja na Whozu, lakini pia hata Whozu mwenyewe ameconfirm ya kuwa huenda mwakani tukaona jambo kubwa kama tuliona kwa Billnass pamoja na Nandy, yani hapa namaanisha ndoa. Sasa ameweka ujumbe wake akisema long weekend with Chimkwe, akimaanisha mkwe, na tunafahamu Vunjabei ni mlezi au ni mtu ambaye amehakikisha huyu wa kuitwa Whozu anafanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hichi ambacho amekiandika hapa huenda kikawa kina maana kubwa sana na kupelekea watu kuconfirm ya kwamba huenda mwakani tukaona Whozu pamoja na Wema Sepetu wakavishana pete na kuwa mke na mume hawa. Na hiki ambacho amekiandika hapa, na hata ukiangalia Wema Sepetu mwenyewe kwenye video hiyo anafurahi kweli kweli, na hata ukimwangalia Vunjabei amechill pale na kuonyesha anasupport kile ambacho Whozu na Wema Sepetu wamekuwa wakifanya. Lakini hakuishia kwenye ujumbe tu, akaishia kuwatagi hapa chini Wema Sepetu, akaweka alama za emoji kama love love hivi na kamera. Bana, hii ni kubwa kweli kweli. Kuna watu mbalimbali wamekuja kwa comment hapa, akiwepo huyu anayefahamika kwa jina la Juma Lokole akisema mambo ni yapendayo hayo duniani. Bwana, imekuwa ni story kubwa sana hii na watu wengi wamekuwa wakivutiwa na penzi hili jipya hapa mjini kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Na sisi kama wadau wa burudani tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea kwa mastaa wako. Cha msingi hakikisha tumesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Inakumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kule TikTok. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tuone tena wakati mwingine, sasa kisasa zaidi. Ciao.